Ewe upendwaye na Bwana, ikiwa mimi na wewe tunatamani au tunataka kumwona Mungu katika maisha yetu, kumsikia Mungu katika maisha yetu, Mungu ajifunue katika maisha yetu, ni muhimu sana kuwa na faragha, mahali ambapo sisi tutakuwa na uwezo wa kuongea na Mungu vitu ambavyo hata wengine hawatakiwi kusikia, lakini na yeye vile vile atatuambia vitu ambavyo wengine hawatakiwi kusikia au vitu ambavyo sisi tunatakiwa tuvisikie kwanza kabla wengine hawajavisikia. Mariamu Magdalena katika Yohana 20 alienda kaburini mwa Yesu asubuhi na mapema. Alipofika kule hakuona mwili wa Yesu. Kwa hiyo ikabidi akimbie aende kuwaita wale wengine wanafunzi wa Yesu, kina Petro, Yohana. Wale wakaja pale kaburini wakaangalia angalia, na wenyewe hawakuona kitu, wakaondoka. Mariamu yeye akaona ngoja nikae niangalie, akawa analia, yuko ameingia tena kule ndani kaburini analia. Wakati analia, malaika akamtokea akamwambia, unalia nini? Akasema, wamemchukua Bwana wangu, ni nyinyi mmemchukua. Akatoka. Wakati anatoka anakutana na Yesu mwenyewe, lakini kwa sababu hakumjua akafikiria yule ni mtunza bustani. Pale ndipo Yesu alipojifunua kwake. Mariamu akuwa wa kwanza kumwona Yesu aliyefufuka. Umeona? Je, kama Mariamu angeondoka na kina Yohana, Petro waliokuja kuangalia na hawakumwona Yesu? Umeona? Kwa hiyo hata penye faragha, kitu muhimu hatutakiwi kuwa na haraka kuondoka. Mara nyingine tunapoondoka tunakuwa tunakosa ile baraka au lile jambo ambalo Mungu alitaka kutuonyesha, kutufundisha, kutuonya au kutupa maelekezo. Basi kwa video ndefu ya somo hili la thamani ya faragha, ninaomba uende katika channel ya Binti Sayuni 50. Ukimaliza kuangalia, share, like, comment. Mungu akubariki. Follow me Instagram na Facebook na TikTok. Mungu akubariki sana.